Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa kutoka Ikulu Dar es Salaam Tanzania inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli leo tarehe 1 Oktoba amefanya uteuzi na kuhamisha vituo vya kazi wakurugenzi wa halmashauri za manispaa na wilaya, na pia amefanya uteuzi wa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mkuu wa itifaki. Wakurugenzi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Ndaki Stefano Muhuli kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Siha mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ndaki Stefano Muhuli alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Rehema Saidi Bwasi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bi Rehema Saidi Bwasi alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Sheila Edward Lukuba kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro mkoani Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bi Sheila Edward Lukuba alikuwa katibu tawala wa wilaya Ilala mkoani Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Mohamed Mavura kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mohamed Mavura alikuwa afisa katika makao makuu ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Ezekiel Henriki Magehema kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ezekiel Henriki Magehema alikuwa afisa tarafa wa Malangali mkoani Iringa. Alafu Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Diana Sono Zakaria kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara. Kabla ya uteuzi huo, Bi Diana Sona Zakaria alikuwa afisa tarafa wa Ukerewe mkoani Mwanza. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Hanji Godigodi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Kabla ya uteuzi huo, Bi Hanji Godigodi alikuwa afisa elimu taaluma wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Saidi H Magaro kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Magaro alikuwa afisa tarafa wa Msata mkoani Pwani. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Hawa Lumuli Mposi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bi Hawa Lumuli Mposi alikuwa afisa tarafa wa Ifakara mkoani Morogoro. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Godwin Justin Chacha kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chacha alikuwa afisa tarafa wa Maswa mkoani Simiyu. Wakurugenzi watendaji waliohamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemhamisha aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro na kumpeleka kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Itigi mkoani Singida. Mheshimiwa Rais Magufuli amemhamisha aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kibiti mkoani Pwani Bi Andreva Ndebabayo na kumpeleka kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Wilson Mahera Charles kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Wilson Mahera Charles alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Dr. Wilson Mahera Charles anachukua nafasi ya Bwana Athmani Kihamia ambaye atapangiwa kazi nyingine. Hii ni taarifa ambayo imetoka Ikulu Dar es Salaam, lakini pia inaeleza Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Kanali Wilbert Augustine Ibuge kuwa balozi na mkuu wa itifaki wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kanali Ibuge anachukua nafasi ya Mheshimiwa Balozi Grace A. Martin ambaye atapangiwa majukumu mengine ya kibalozi. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo tarehe 1 Oktoba 2019. Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Kapteni mstaafu George Haruna Mkuchika Amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya yani DAS wawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Captain mstaafu Kuchika amemteua Bwana Charangwa Suleiman Makwiro kuwa katibu tawala wa wilaya Ilala mkoani Dar es Salaam. Bwana Makwiro anachukua nafasi ya Bi Sheila Edward Lukuba ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Alafu Mheshimiwa Captain mstaafu Kuchika amemteua Bwana Thomas Salala kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Thomas Salala alikuwa katibu mkuu wa mkoa wa Kagera. Alafu uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya hao umeanza leo tarehe 1 Oktoba 2019. Ni taarifa ambayo imetumwa kwa vyombo vya habari na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, leo tarehe 1 Oktoba 2019. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kazi ya kuteua na kutengua ni ngumu sana, na kama kuna kazi ambayo huwa inanipa shida sana ya mtu unamteua halafu baadaye unamtengua, ni kazi ambayo ina machungu, lakini saa nyingine inabidi mtu fanye. Lakini ukweli bila unafiki, kama kuna mkoa ambao ulitusumbua sana katika kuongoza ni mkoa wa Morogoro. Mambo mengi yalikuwa hayaendi. Nisipolisema hili nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki kuwa mnafiki. Ukienda kwenye halmashauri, matumizi ya fedha ni ovyo. Nilimtuma Mheshimiwa Jafo akatembelea halmashauri zile, yeye kama waziri wa TAMISEMI, akakuta mambo ya ovyo. Vituo vya afya tumepeleka fedha kule haviishi, lakini fedha zipo. Migogoro hiyo ya ardhi iko kila mahali. Kuna wawekezaji pale wa tumbaku nao wanataka kukimbia na kiwanda chao. Kila unapogusa ni ovyo. Tukaanza kutoa, kwa mfano wakurugenzi tukatengua, tulitengua wa Malinyi, tukafikiri tumetibu, hamna. Tukaenda wa halmashauri ya Morogoro vijijini, nafikiri ya wapi na Ulanga, huyu anakumbuka mahali vizuri. Yupo mkurugenzi ameshawahi kununua madawa ya mchwa ya milioni 66. Anajenga kituo cha afya, lakini madawa ya kuua mchwa kwenye eneo lile milioni 66, na akanunua ya milioni 1.8, na madawa yote hayakutumika, yakatumika robo tu. And he don't care. Aliyekuwa rasi wa pale, nilimwambia chief secretary astaafu mapema. Yeye kazi yake ni kupanga walimu wa shule za sekondari na za msingi, anawatoa vijijini na kuwaleta mjini wanaozungumza naye vizuri. Sasa ukishajiuliza mkoa na una mkuu wa mkoa yuko pale, unajua automatically kwamba mkuu wa mkoa ameshindwa kuhimili mkoa wake. Ukishapewa mahali umeaminika kwa Watanzania wote, halafu hakuna kinachofanyika, walioko chini yako wanafanya mambo ya ovyo, maana yake wewe hutoshi. Ukishaona mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanagombana, Na wanachogombania ni masilahi. Mkuu wa mkoa hujawahi hata kukemea, hata kuchukua hatua, maana yake hutoshi. Na ndiyo maana kwa upendo mkubwa sana Dr. Kabwe mimi nampenda sana, ni doctor by profession, lakini kwenye uongozi wa mkoa ulimshinda. Kila mahali unazungumza, saa nyingine unazungumza kwa parables. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shughulikia hili, nitashughulikia mzee.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.